Habari, karibu leo tujifunze jinsi ya kutengeneza chapati, chapati tamu ambazo zina ladha nzuri, chapati zinazonukia. Jamani, mtu unapika chapati hata mlango wa pili hawasikii jinsi zinavyonukia chapati zako. Basi leo njoo nikufundishe chapati rahisi, chapati ambazo ukizila unaisikia ladha ya chapati. Basi karibu ujifunze uone jinsi ya kutengeneza chapati laini na nzuri. Kwa kwanza basi hapa nahitaji kuwa na unga wa ngano. Nimetumia tu unga wa kawaida wa ngano vikombe 3.5. Kama unavyoona kipimo changu hicho cha vikombe 3.5. Basi mimi nimetumia mashine leo kusukuma huo unga wangu kukanda. Unaweza kutumia hata mkono, haina shida. Mimi nimeamua leo nitumie mashine kukanda unga wangu. Basi nimeweka na mafuta vijiko 4. Hivyo ni vijiko vya mezani 4 ndio nimeweka humo kwenye unga wangu wa vikombe 3.5. Pia nimeweka na chumvi. Tumia tu nusu hicho kijiko changu kidogo cha chai, nimeweka chumvi yangu. Pia nimeweka na sukari kijiko kimoja. Unaweza ukatumia sukari kama upendelei sukari, unaweza kuweka tu chumvi. Mimi nimeona tu niweke kwa ajili ya ladha. Leo nawapikia watoto wangu chapati, wanapenda sana chapati. Basi nitaweka kwenye mashine kama hivyo, nitakoroga unga wangu, nitaweka maji kikombe kimoja. Hapo nimeweka kikombe kimoja, lakini niliongeza tena kikombe kingine cha maji. Kwa hiyo nimetumia vikombe 2 vya maji kwenye unga wangu wa vikombe 3. Basi utauacha kama hivyo, uendelee kukanda vizuri unga wako. Mashine yangu ina nguvu, basi unga wangu nilikanda. Baada hapo nitaweka kijiko kimoja cha Blue Band. Unaweza kutumia tu ya kawaida Prestige ukaweka kwenye chapati zako. Utaweka hapo, utaendelea kwenye nini. Na siri nyingine ni mafuta. Weka kijiko kimoja cha mafuta yako ya kupikia. Yani hiyo itasaidia sana unga wako uwe mlaini katika upikaji wako. Yani chapati zitakuwa laini kupitia tu hayo mafuta. Yani wengi wanasahau hapo mwisho. Basi baada ya hapo hakikisha unafunika vizuri unga wako, uache utulie basi hata dakika 2-3. Utakata madonge yako ufunike ili usiwe mgumu. Hakikisha unafunika. Basi kama hapo nimesukuma tayari hilo donge langu la unga wa ngano, nimeweka mafuta. Nimetumia tu mafuta ya kawaida katika unga wangu huo wa chapati. Baada hapo nimezifunga namna hiyo. Nimefunga tu kawaida. Hakikisha unazifunga hivyo ili upate chapati laini. Sawa eh? Utapata chapati nzuri sana. Baada ya hapo nimeanza kupika chapati zangu kama unavyoona, nimetumia mafuta vijiko tu 2. Nimeweka upande wa kwanza na upande wa pili. Kwa hiyo utazungusha namna hiyo. Hakikisha unazungusha ili chapati iive pande zote mbili. Chapati yako unaigeuza, unaizungusha zungusha kama mara 2 mara 3 ili iive vizuri. Hakikisha unaweka moto mdogo basi. Usiweke moto mkubwa wala mdogo sana. Weka moto wa katikati ambao utasaidia chapati yako iive. Hapo tunachohitaji ni chapati iive. Unaona chapati yangu ilivyokuwa eh? Inapendeza. Basi chapati imeiva tayari, chapati ni laini, chapati ni tamu kama unavyoona. Nimepika chapati yangu ni nene nene, sijapika chapati ile nyembamba sana. Nimepika chapati nene. Tukila tu hiyo moja, utakunywa maji siku nzima, yani unashiba. Chapati ni nzuri, inakunjika vizuri kama unavyoona, haikatiki katiki, ni laini, inanukia, ni tamu. Yaani ukifuata hizi njia nilizokufundisha, basi hutojuta, utatengeneza chapati zako mwenyewe, utazifurahia. Hizo chapati ni zinapendwa hapa nyumbani kwangu. Basi nikipika kila mtu anafurahia. Niendelea kujifunza kupitia hapa Madikodiko, Grace Choice Madikodiko, tunaendelea kukufundisha. Karibu tena na tena. Bye.